Timu bora kufungwa ni jambo la kawaida sana. Barcelona alishia kufungwa goli 4-0 dhidi ya PSG. Mchezo wa kwanza, mkondo wa kwanza kombe la UEFA Champions League barani Ulaya. Barcelona alikuwa bora na alikuwa ni timu bora duniani, lakini alifungwa nani? PSG. Akaja aka prove wrong, akaja akamfunga goli 6-1 Barcelona, akamfunga goli 6 kwa moja nini?
Pamoja.
PSG. Timu bora, si ndio? Barcelona ilikuwa ni timu bora sana duniani. Mfano mwepesi, Paris Saint-Germain, PSG ndio timu bora kwa sasa duniani, lakini kafungwa na Chelsea.
Kama Jwaneng Galaxy, lakini Yanga pia imepangiwa na timu kutoka kule Angola.
Galaxy.
Kwa upande wa Yanga ni kama hizi timu, lakini kwa Simba naamini kwamba ni ile timu ambayo wanakutana nayo iko very complicated. Lakini wewe kama mchambuzi unaonaje hii issue ya makundi ya nani ilivyokaa?
Kwanza mimi nianze kwenye makundi ya timu zote mbili hizi, Simba na Young Africans. Mpaka unafika stage ya kupangiwa mtu kwenda Botswana, mtu kwenda Angola, maana yake unaenda kucheza na mabingwa wa ligi hizo husika. Hakuna mpinzani dhaifu katika mashindano haya. Hakuna mpinzani dhaifu aliowahi kufika katika klabu bingwa barani Afrika. Kwa mpaka anafika pale, maana yake huyo alikuwa ni bora katika ligi yao, ndio maana akafika hapo. Kwa ukisema dhaifu kwa upande wa Yanga sijui ni nyepesi, kwa Simba ni ngumu, hakuna kitu kama hicho. Ndio maana anashiriki mashindano ndani ya klabu bingwa barani Afrika. Ukizungumzia Simba, kweli ana historia mbaya na wapinzani kutoka Botswana. Tuliona alimfunga Jwaneng Galaxy goli 2-0 kule akifunga John Raphael Bocco, na akaja uwanja wa Benjamin Mkapa akafungwa goli 3-1. Simba alitangulia kupata goli la kuongoza la mapema, akaja akapoteza mchezo akafunga goli 3-1. Kwa kanuni zikamuondoa Simba katika mashindano. Leo anaenda kucheza na Gaborone United ambayo inashiriki ligi ya Botswana, ambaye ni bingwa sasa wa ligi hiyo, akimpiku Jwaneng Galaxy, akipiku timu nyingine ya pale Botswana. Kwa hiyo unapoona unapangiwa mpinzani wa design hii, kwanza Simba ajue kwamba Gaborone United anamjua Simba kuliko Simba kujua Gaborone United. Kwa sababu mtu akitajua tu Simba, cha kwanza anaona ni timu kubwa. Ukiangalia katika renki, Simba nafasi ya 5 katika ubora barani Afrika. Anaanza National Al, anafuata Mamelodi Sundowns, anafuata Wydad Casablanca, anafuata nani, RS Berkane ambaye alimfunga Simba finali, anafuata Simba Sports Club. Ukiangalia hizi timu 5 bora barani Afrika zikitajwa tu ama giant, lazima mmoja wapo lazima akaifuatilie hii timu, kwa nini nimekutana nayo imepangiwa na hii timu. Kwa hiyo the way Simba anapoenda kucheza na Gaborone United, Simba anafahamika zaidi kuliko Simba kumfahamu Gaborone United. Hata kama jana kocha mkuu wa Simba Sports Club Fadlu Davids aliongea kwamba anatumaini ni kwamba wao wanafahamiwa vizuri na Gaborone United kuliko wao kuifahamu Gaborone United. Kwa sasa watakaa, watatenga muda wao kuifuatilia, kutaka kujua zaidi ya Gaborone United ni timu ya aina gani, inacheza mpira wa design gani, iwe faida kwao kabla kwenda kucheza mchezo wa kwanza kwenye hatua hii ya preliminary round. Kwa hiyo kwa upande wa Simba wamepangiwa mpinzani ambaye ni bora kwa sasa, ndio maana anashiriki michuano ya kimataifa barani Afrika. Ukija kwa Young Africans kapangiwa na timu kutoka Angola inaitwa Health, naye ni mpinzani bora kwa Young Africans kwenda kupambana naye. Kwa hiyo mpaka mtu unapangiwa na mpinzani ambaye unashiriki naye klabu bingwa barani Afrika, maana yake jua ni bora katika ligi yake, alikuwa ni bora, ndio maana akawa bingwa akabadilika kushiriki mashindano ya kimataifa barani Afrika. Watu wengi wanajaji kwa nini Simba anaanzia hatua ya awali. Kwa sasa kanuni zimebadilika na timu nyingi kuongezeka katika michuano ya kimataifa barani Afrika. Tumeona timu mbili pekee ambazo zimesalia kuto kucheza hatua ya awali ambao ni Mamelodi Sundowns na Al National, kwa sababu hawa wana point kubwa zaidi ya timu zingine, lakini kuna timu zilizoongezeka katika mataifa kadhaa walifikia zile point za kupeleka timu 4, kwa wapinzani wengi wameongezeka. Ukimwacha Simba aanzie hatua ya awali, hatua ya pili, au huyo aliongezeka na kucheza na nani hatua ya awali. Kwa hiyo yote imetokea kwa sababu ya wapinzani wengi kuongezeka na Simba anaanza hatua ya awali kama Young Africans naye anapoanza hatua ya awali, kwa sababu wapinzani wengi wameongezeka kutokana na timu ambazo nchi husika zimepeleka wapinzani wengi katika michuano ya kimataifa barani Afrika.
Ndio. Kwa Yanga tunaona timu waliopangiwa nayo kutoka kule Angola ni moja kati ya timu ambayo pia watu wanabeza, au moja kwa moja unaweza kufahamu kama ni mashabiki wa wapinzani wanaamini kwamba ni easy kwao. Lakini unavyoiona Yanga yenyewe kwa sasa hivi kikosi chake na iko nafasi ya 12, automatically pia itakuwa imewazidi hata wapinzani wakutana nao kwa rank ya CAF itakuwa wamewazidi. Wewe unaipa Yanga asilimia ngapi katika kuingia hatua inayofuata?
Hawa hawa walibeza kwa Jwaneng Galaxy alipopangiwa na Simba Sports Club.
Maana iko chini.
Hawa hawa mashabiki walibeza katika Ports alopangiwa Simba na Jwaneng Galaxy. Lakini Jwaneng Galaxy alikuja kumtoa nani? Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa Young Africans kupangiwa mpinzani design hii si jambo la kushangaza na sio jambo la kubeza. Young Africans anatakiwa akae ajue anacheza na mpinzani ambaye anayemjua zaidi kuliko kumjua mpinzani wake. Kwa sababu ndio jina mara ya kwanza tunalisikia katika michuano ya kimataifa barani Afrika. Ndio tunalisikia kwa mara ya kwanza sisi wote wanahabari na hata wewe mwenyewe ndio mara yako ya kwanza kuisikia hii timu, na mashabiki wengine mara yao ya kwanza kuisikia hii timu, hawaijui, hawaifahamu. Ingekuwa kama Young Africans apangiwa na El Merreikh ya Sudan, alikuwa anaijua, alishacheza nayo. Ingetokea Young Africans aenda kupangiwa National Ahly, anaijua, alishacheza nayo. Kwa hiyo kuna timu ambazo tumeletewa kwa sasa ni timu zilizobahatika kufuzu katika michuano hii kwa sasa ni timu mpya na timu ngeni. Na kama ukipangiwa na hizo timu ngeni, kwa hiyo unatakiwa ukae ukastadi mara mbili ya kile ulichokifanya misimu yote zaidi ya, kwa sababu unaweza ukaenda kuistadi timu mara mbili yako zaidi ya, kwa sababu hawa ni wageni, ni wapya, wanakufahamu wewe kuliko kuifahamu wewe hiyo timu. Kwa lazima uingie darasani mara mbili zaidi ya kutaka kujua ubora wao na udhaifu wao na mapungufu yao katika timu yao. Wanatumia mfumo wa design gani, wanapenda kucheza mpira wa aina gani. Kwa hiyo kwa Young Africans wana mtihani wa kufanya kama Simba United walikuwa na mtihani wa kufanya dhidi ya Gaborone United, Young Africans wana mtihani wa kufanya dhidi ya Elite ya Angola. Kwa hiyo timu zote mbili zina mitihani mikubwa ya kufanya katika michuano ya kimataifa barani Afrika ili kufuzu hatua inayofuata kwenda hatua ya pili ya mzunguko wa klabu bingwa barani Afrika.
Ni kama mbingu na ardhi, Simba kuweza kutolewa na klabu ya kule nchini Botswana, au hii tutarajie yoyote inaweza katokea muda wowote.
Football dakika 90, hakuna mbingu na ardhi. Mpira ni mchezo wa wazi, mchezo chumbani. Yangekuwa mahusiano, sijui mapenzi, mnakuwa na mpenzi wako fulani, mnakiwa chumbani, si ndio siri, lakini mpira mchezo wa wazi. Kwa hiyo kila mtu atakayeona ubora wa timu itashinda mchezo. Mimi nitakuja kuona kama Simba mechi ya kwanza atapoteza dhidi ya Gaborone United, atakuja kunionyeshea mechi ya pili kama anaweza kufuzu kwenda hatua inayofuata. Hata Young Africans naye ana mtihani wa kufanya kwa sababu wapinzani ni wapya au hawafahamu au hawajui. Kwa hiyo hizi timu zote za Simba na Young Africans wana nafasi kubwa ya kutoka hatua hii kwenda hatua inayofuata, kwangu mimi kwenye maono yangu.
Azam FC kazidiwa pointi na Namungo, na sasa hii kwa wale ambao hawajafuatilia soka wafahamu, wakisikia hivi wanaweza wakashtuka sana. Kwa tafsiri ya haraka haraka hii imekaaje? Kwa nini Namungo ameweza kuizidi Azam FC rank, na kati Azam kwa mara nyingi tukiona hapo kwenye ligi yetu wanafanya vizuri na hata kuna muda wanashiriki mashindano haya ya CAF?
Kwa takwimu vilabu vyetu hapa barani Afrika na Tanzania tumepeleka vilabu vitatu katika takwimu zile, timu 75 bora na Namungo akishika nafasi 75. Young Africans nafasi ya 12, Simba Sports Club nafasi ya 5 na Namungo FC nafasi ya 75. Huyu Azam amezidiwa na Namungo kwa sababu huyu Namungo alimzidi Azam kufika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika na kutokuambulia pointi ya aina yoyote. Ile kufika tu makundi ndio hapo alipomzidi Azam. Azam miaka yote haja kufika makundi wala kunusa hatua ya makundi ya michuano yote ya shirikisho barani Afrika na klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo Azam amezidiwa hapo na Namungo kwenye hiyo kufuzu tu kwenda hatua ya makundi. Kwa Azam kwa sasa ndo na mtihani kuonyesha alikuwa ni fuzu hapa kwenda hatua inayofuata.
Sawa sawa.
Kwa kuwa tunamalizia na swali la mwisho ili hapa. Simba katika ranki ni nafasi ya 5, lakini Young Africans katika ranki ni nafasi ya 12. Hii inaumiza sana kichwa mashabiki wa mpira na wafuatiliaji wa mpira wa miguu Tanzania, kwa sababu unakuta Simba imeshafungwa mara 5 mfululizo na Young Africans katika ligi huku kwetu, lakini katika renki Simba wamewazidi Yanga katika renki ya FIFA. Na sasa kama Simba ni bora kweli, kwa nini wamekuwa wakifungwa mara nyingi sana na Dar es Salaam Young Africans? Na hili swali mara nyingi Yanga wanatumia kama advantage pia. Tunawafunga mara 5 na kwaje mnakuwa bora zaidi yetu? Kwa wale ambao hawafahamu, unaweza kuwaelezea vipi hii?
Timu bora kufungwa ni jambo la kawaida sana. Barcelona alishia kufungwa goli 4-0 dhidi ya PSG. Mchezo wa kwanza, mkondo wa kwanza kombe la UEFA Champions League barani Ulaya. Barcelona alikuwa bora na alikuwa ni timu bora duniani, lakini alifungwa na nani? PSG. Akaja aka prove wrong, akaja akamfunga goli 6-1 Barcelona, akamfunga goli 6-1 nini?
Pamoja.
PSG. Kwa hiyo unaweza ukawa bora ukafungwa na timu ambayo ya kawaida. Sio kwamba naidharau Young Africans kusema ni timu ya kawaida, hapana. Young Africans ni bora katika michuano yetu ya ndani, ligi ya ndani kwa sasa. Hakuna klabu yote inaweza kumfikia Young Africans. Tukitoka kimataifa, Young Africans ni mdogo kwa Simba Sports Club. Hizi mechi za dabi Simba na Young Africans tunajua zinavyochezwa na tunajua maisha yetu sio halisi ya mpira wa Kitanzania na soka letu liko vipi. Kwa Simba kufungwa mara 5 na Young Africans sio kwamba inamuondoa katika ubora barani Afrika, na sio kwamba Young Africans anaondolewa kwenye nafasi ya 12 barani Afrika. Hapana. Kila timu zinafungana, hata huyo Al Ahly ni bora pale Misri ile amefungwa na Pyramids. Sio, unanielewa? Huyo Al Ahly ni bora, anafungwa na timu yoyote pale. Anaweza kuwa anafungwa na timu ya kawaida. Kwa hiyo ubora ulitamani kwamba hautofungwa katika ligi yako. Tunapozungumzia ubora wa na renki ya CAF barani Afrika, tunazungumzia michuano ya kimataifa barani Afrika, tunapodetermine ubora wa timu yako na uzuri wa timu yako. Kama wewe umetarget kuwa mechi zako nyingi unawazia kombe la ndani, hauwezi kuwa bora barani Afrika. Utawaza nimfunge Simba au nimfunge Yanga, ukaishia hapo hapo, hauwezi kuwa bora barani Afrika. Hizi nafasi mpaka mnafika nafasi ya 5 sio kiurahisi hivyo. Misimu 6, misimu 7 anafanya consistency ya kwenda robo finali, maana yake huyo lazima umuite nini? Ni bora. Ndio maana anapata zile point kufika pale hatua ya namba 5 barani Afrika. Hata Yanga alikuwa hata kwenye 12 bora alikuwa hayupo. Iliyo ametuonyesha ameimprove baada ya kufika finali kombe la shirikisho, kufika hatua ya makundi kombe la klabu bingwa barani Afrika, kwenda kufanya mambo makubwa katika barani Afrika, anasogea mpaka nafasi ya 12. Kwa hiyo ubora wa mtu haujalishi na matokeo gani anayapata nje ndani ya ligi yake. Watu wanaangalia ubora kutoka kwako, ukienda kucheza na watu wengine unakuwa bora kwenye upande upi na una uwezo gani wa kupambana na watu unaenda kukutana nao nje ya ligi yako. Kwa hiyo ubora wa Simba Sports Club unatokana na mafanikio ya nje kuliko mafanikio ya ndani, ambayo tunazungumzia kufananisha kati ya Yanga na Simba kufungwa mara 5. Hakuna kitu kama hicho. Kwa ubora unatokana ndani kwako, unafanya vizuri sawa, unafungwa mara 5 ila kutoka nje unafanya vizuri. Tutaangalia ubora wa design hiyo, sio kwa ubora wako kuwa ndani tu.
Shukrani sana.
Shukrani.